Ya 6 mstari wa 7.
Waamuzi sura ya 6 mstari wa 7 inasema, kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa
Wana wa Israeli walipolia, Bwana akamtuma nabii. Mahali popote ambapo Bwana aliona kuna tatizo, aliyetumwa sio mchungaji, aliyetumwa ni nabii. Kwa nini alitumwa nabii? Kwa sababu ana macho ya kuona mambo ya rohoni. Na ndio maana washangaa manabii wanapigwa vita sana. Ukichomoka hapa, unajua wameuza maji ya upako. Ukigusa hapa wameuza mafuta. Ukigusa hapa wameuza keki. Ukigusa hapa labda na wenyewe ni wachawi. Sio wachawi. Wapo wazamiaji, kazi ya aina yoyote. Ukikutana ukweli na feki wapo. Leo ukisikia mtu anakuambia unajua shida manabii wamekuwa uongo wengi, sawa. Hebu mwambie anayesema hivyo akuonyeshe nabii wa ukweli ni yupi. Mmoja tu. Mwambie tu yeyote, hata mimi asimtaje, ataje yeyote. Hawezi akataja. Hayupo yeyote anaweza akataja akasema huyu ni nabii wa kweli, hayupo. Utasikia tu kwenye manabii uongo, uongo. Tunapoongelea habari ya manabii wa uongo, hata wachungaji wa uongo wapo. Tunapoongelea manabii wezi, hata wachungaji wezi wapo. Maana penye peupe peusi papo, penye mfupi mrefu yupo, penye mweupe mweusi yupo, penye mnene mwembamba yupo. Hata ndoa, zipo ndoa zina amani, zipo ndoa zinalia, zipo ndoa zinakaribia kuvunjika, zipo ndoa zinataka kuingia kwenye ndoa. Yaani anataka kuingia na hamu, yaani anaona kama anacheleweshewa, na mwingine kashika mabegi anataka kwenda, anaona anacheleweshewa. That's the life. Hayo ni maisha ya kawaida kwenye maisha ya dunia hii. Kwenye shamba la Bwana wapo wanaotembea kama wachungaji wanachunga mbuzi, lakini ni wawindaji, wanawinda mifugo ya watu, wanawinda mali za watu. Wewe hujawahi kuona mchungaji anamwambia mtu auze kiwanja alete sadaka? Hujawahi kusikia kauze kiwanja? Bwana akasema. Watu tunaona wanalia kila siku. Ukija kuona mtu anapiga injili iliyonyooka kama hii, unajua, yaani nakwambia hawa manabii mwenao makini tena muogope. Kuna kuogopa Mungu. Nabii ni macho ya Mungu. Nabii ni macho ya Mungu. Nabii akiona ni Bwana ameona. Nabii akigusa ni Bwana kagusa. Nabii akisema ni Bwana kasema.
Ndio.
Nabii anamfunua Mungu mazima mazima. Nabii analitambulisha neno kama lilivyo. Na ndio anayoogopewa kwa sababu wanatembea na neema. Wanatembea na neema ya ishara na maajabu. Maana popote ambapo Mungu yupo lazima ajifunue. Mungu hawezi akawepo sehemu watu wasiponywe. Mungu hawezi akawepo mahali watu wasifunguliwe. Mahali popote ambapo pana Mungu, hatua ya kwanza ni watu kuokolewa, sema sawa. Hatua ya pili ni kuponywa, sema sawa.
Sawa.
Hatua ya nne ni kulelewa, sema sawa.
Sawa.
Mtu anakuja anakuambia wanawake bangi bangi, unajua, yani nakwambia siku hizi hapa ni safari. Ndio maana kwamba wameokoka wawili sawa, wameokoka watatu sawa, mmekubali sawa, hamjakubali sawa. Ninachojua Yesu ni Bwana, anaokoa, anaponya.
Amen.
Moyoni.
Nikijiweka ulinielekeza
Umenitenda
ukarimu
Bwana, moyo wangu umekufurahi. Halo! Kama umekasirika kama nisema halo. Ala. Yaani watu wakiponywa watu hawataki. Kwa sababu wasiotaka uponywe ni wale wanaokuroga. Wasiotaka upone ni wale wanaokuangia. Wasiotaka uponywe ni wale wanaokuonea. Sikiliza nikwambie, wale wanaotesa ndoa yako wakikuona hapo wanakasirika. Wale wanaokuroga wakikuona hapo wanakasirika. Wale wanaosumbua maisha yako wakikuona hapo wanakasirika. Wale wanaokula mali zako kwa chuma ulete.
Akikuona hapo anakasirika, maana wanajua hako kajamaa kamekuja kuwasaidia. Na nimekuja nikusaidie katika jina la Yesu. Nasema nimekuja nikusaidie katika jina la Yesu. Hapa sijaleta siasa na wala mimi sio mwanasiasa. Nimeleta habari za Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, yeye ambaye alizaliwa kimiujiza ili atende miujiza. Hatua ya kwanza anakusamehe dhambi zako. Hatua